Ni watu niwashukuru nyie mliokuja, na maendeleo yanayofanywa ni kwa ajili yenu na yanafanywa na serikali yenu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali iliyoko madarakani. Kama mlifuatilia, hivi karibuni nilitembelewa na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bella Bed. Alieleza namna ambavyo wameweza kusaidia mkoa wa Mbeya, na nikamweleza na mambo mengine na mipango mingine walionayo. Benki ya Dunia inatupenda sana Tanzania, inapenda sana mkoa wa Mbeya, na wameweza kujenga stendi ile ya Nane Nane. Fedha ni Benki ya Dunia kuipa serikali kuleta hapa. Wamejenga hizi barabara za lami, japo mtakumbuka nilipokuja nilizitoa kasoro nyingi na hatutotaka kurudia, na nimemwahidi na yeye ameahidi kuleta hela zaidi kujenga barabara za lami. Nikamwambia tutaziweka katika viwango vinavyostahili. Wale ambao hawakusimamia wakati ule, safari hii muwe macho. Tunataka barabara za viwango. Hakuishia hapo, hata dampo lile wamesaidia wao, na akanambia mkuu wa mkoa, hivi karibuni tutakuja kusaidia uwekaji wa taa katika jiji lako la Mbeya. Ahadi hiyo leo nakuja kuitimiza. Wametusaidia. Ombi langu kwenu, tuendelee kushirikiana. Maendeleo hayana siasa. Taa hizi huwezi ukafika zikawaka ukiwa Chadema, zikazima ukiwa CCM. Narudia, taa hizi tunazoziweka leo haziwezi kawaka kwa itikadi ya chama kwamba sasa anayepita ni CCM, ngoja ziwake. Sasa anayepita ni Chadema, ngoja zizime. Hapana, maendeleo hayana itikadi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, na nilifanya makusudi nikawaagiza hawa kwamba tuzindulie kule Teku, maana mikutano mingi tungezindulia kule, ningekuwa mbinafsi, hata mtaa wangu unatakiwa kuweka taa, kwa angeanzia kule kwangu kwanza. Nikasema twendeni Teku. Nipigeni makofi watu wa huku. Kwa hiyo maana yake nyie ndio mtaanziwa kuwekewa mpaka tuje tufikiwe sisi huko. Kwa hiyo nimewapa heshima hiyo.
Asante.
Nafurahi Mheshimiwa diwani yuko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa yuko hapa. Taa hizi jamani tuzitunze.
Amen.
Maana sisi tabia ya Waafrika na Watanzania. Mimi nilienda Korea nikakuta stendi pale, TV ipo haiguswi, nikasema hii ingekuwa bongo hii. Mtu anajaribu hivi, anajifanya kama hivi inawaka, naweza nikabadilisha channel. Alafu akiangalia hivi imekuwa giza, anataka kuondoka nayo. Yaani TV zipo tu kwenye stendi haziguswi. Lakini na sisi hapa utaanza hivi. Kwa mfano nikirusha jiwe nikang'oa kile, itaendelea kuwaka. Yaani ndio tabia zetu, kuharibu vitu vya maendeleo. Kwa hiyo viongozi wa serikali za mitaa.